Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Kiswahili TV? Leo usiku tunaona mambo yanaendelea kuwa mazito, jua linaendelea kuwa kali sana. Tunamuona Maria akiwa na Mr. Thomas. Tunaona Maria anamwambia Mr. Thomas, mpenzi wangu umenishtua, uliniambia nije kufuata nje, hautoingia ndani, imekuwaje? Mr. Thomas anasema hamna. Na pia upande mwingine tunamuona Eva akiwa jikoni na Aunty Zai. Tunaona ya kwamba anamwambia Aunty Zai, kwani Bili amepatwa na nini? Sijawahi kumuona kwenye hali hii. Aunty Zai anasema wewe Eva endelea kupika, endelea kupika, mimi nakuja. Tunaona ya kwamba Aunty Zai anaondoka jikoni, anamwacha Eva akiendelea kupika. Na huku pia tunamuona Anna akiwa bado na Diba wakipiga story hizi na zile. Tunamuona Diba anamwambia Anna, anamwambia hebu niangalie usoni. Anna anamwambia sasa kwa nini nikuangalie usoni? Diba anamwambia wewe niangalie usoni, alafu nitakwambia kwa nini unaniangalia. Tunaona pale Anna anajishaua kihaiba ya kike fulani hivi. Alafu pia tunakuja huku tunamuona Idi anamwambia Sofia, nataka leo upike ndizi na nyama. Sofia anasema we. Na vile vile kwa upande mwingine tena tunamuona Maria akiwa bado na Mr. Thomas. Anamwambia mimi ninachotaka kwako ni wewe unipe muda ili Frank asigundue chochote kuhusu sisi. Na pia tunamuona Aunty Zai akiwa ameingia chumbani kwake. Tunaona kwamba anafikiria. Aunty Zai anasema kwamba anasema Glory atakuwa kashaambiwa na profesa, sura yangu nitaiweka wapi mimi ya Rabi? Na pia tunamuona Femi akiwa na Mama Luka. Tunamuona Femi anasema kwenye mahusiano kiukweli ni kitu kigumu sana. E bwana, unataka kujua nini kinaendelea? Usikose kufuatilia hapa hapa Kiswahili TV.